Kasi Media. Wow.
Waswahili wanasema hakunaga ugomvi ambao usiokuwepo na mwisho wake. Yaani wanasema wawili wakigombana basi kikubwa bwana wewe shika jembe nenda kalime. Na hii hapa mimi naweza nikaichukulia kwa mfano mwingine mkubwa sana kutokana na kila ambacho kimetokea katika lebo kubwa hizi mbili hapa nchini, kwa maana ya Konde Gang pamoja na Kings Music ambayo inamilikiwa na msanii Alikiba. Msanii Harmonize ameonyesha kupendezwa na kila alichokifanya msanii mwenzake wa lebo tofauti kwa maana ya Official ABDUKIBA kutokea King Music kuimba kipande kifupi cha wimbo wake AMELOWA katika jukwaa la Fiesta mwishoni mwa weekend iliyoisha huko Mtwara. ABDUKIBA alionyesha akiimba kipande hicho mbele ya mashabiki ambao walikuwa wameujaza uwanja wa Nangwanda sijaona huko Mtwara mwishoni mwa weekend hii ambayo kituo cha Clouds Media ndo walikuwa waandaaji wa tamasha hilo. Na kupitia Instagram yake kwa maana ABDUKIBA ameshare kipande hicho cha Instagram, na baada tu ya ABDUKIBA kushare video hiyo kwenye ukurasa wake wa Instagram, msanii Harmonize alishusha comment yake iliyosomeka noma mzee wangu. Mbali na Konde Boy, jambo hilo pia limewafurahisha mashabiki ukizingatia ushindani uliopo kwenye tasnia ya mziki hivi sasa. Tunafahamu bwana Konde Gang, Kings Music pamoja na WCB, ushindani umekuwa ni mkubwa sana kwa lebo hizi tatu pamoja na kwa upande mwingine labda Next Level. Kwa hiyo kuona msanii wa upande huu anaimba nyimbo ya msanii mwenzake, basi inatafasilika kwa maana nyingine kwamba inawezekana peaceful katika hizi labels sasa hivi ipo, kwa sababu tumekuwa tukishuhudia sana ya mambo yakitokea Nigeria. Unamwona labda Davido anapanda kwenye jukwaa moja na Wizkid, ama Wizkid tunamwona akiwa pamoja na Burna Boy. Kwa hiyo inandoa hizi beefs ambazo zimekuwa zikionekana katika game ya mziki wa Tanzania kwa maana ya Bongo Flava. Fahamu ABDUKIBA alifanya hivyo kumwakilisha Harmonize nyumbani kwao Mtwara, ambapo yeye hakuhusu kabisa kwenye show hiyo iliyofanyika katika uwanja wa Nangwanda sijaona. Na kuna mashabiki wengi sana ambao wanafuatilia wasanii hawa wawili kwa maana ABDUKIBA pamoja na Harmonize, na wenyewe wameshusha ya kwao kuhusiana na hichi ambacho wamekiona. Na hapa nataka kidogo nipitie baadhi ya comment chache ambazo mashabiki wengi wamefurahishwa na hichi kutokana na hichi ambacho kimeonekana. Kuna jamaa mmoja hivi anaitwa kama Sunday Salma, yeye anasema kwamba inapendeza. Ametoa maoni yake hapo na kuandika hicho ambacho amekiona yeye kama kinafaa kuandikwa katika hili. Na kuna wengine wengi ambao wametoa maoni yao, wengine wakipongeza na wengine wakisema kwamba inawezekana sasa mwisho wa haya mabifu yameisha. Kwa kweli ambaye umeona hichi kitendo kimetokea, una lipi la kuzungumza? Maoni yako yako vipi katika hili? Drop comment yako sehemu ya comment hapo chini na subscribe ili uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata matukio yote ama maoni yote ama kazi zote ambazo tunazo upload kupitia hapa YouTube ambao tunatumia kama Kasi Media. Jina langu ni Vigalax 96 Victor Madaha, mimi na sign out. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.
AMELOWA, amenyeshewa, AMELOWA. Bwana, tuna represent, tuko nyumbani au vipi? Mikono juu.